Leo tunaiangaza historia ya Omukama Ruhinda, muhasisi wa Karagwe Kingdom, aliyezaliwa nchini Uganda na kufia Tanzania. Kichwa chake kilizikwa Karagwe, Miguu Chato, na kiwiliwili chake kilizikwa Muleba. Hivyo tutakwenda kufahamu kwa kina ni jinsi gani ambavyo aliweza kuondoka Uganda na kuja Tanzania na kufanya mambo makubwa kweli kweli mpaka hii leo pale mkoani Kagera. Jina la kwake Ruhinda ni jina maarufu kweli kweli. Inaaminika kuwa Omukama Ruhinda alikuwa ni mtoto wa mfalme pale nchini Uganda, mfalme wa Mala. Hivyo basi, Omukama Ruhinda alipokuja nchini Tanzania na kwenda pale Karagwe, alikuta Karagwe ipo kama kijiji. Ndipo ambapo aliamua kuitanua Karagwe, yani kutoka Burunyage mpaka Kigoma, maeneo ya Kakonko, Kibondo, Kasulu. Kisha aliingia Burundi, Rwanda, Mubale, Kongo, Biharamulo, Geita, Chato, Ukerewe na Muleba. Yote hayo ilikuwa ni maeneo ya Karagwe. Mara baada ya Ruhinda kuwa mfalme wa Karagwe, aliweza kutanua Karagwe katika maeneo yote hayo, yeye aliweza kuyamiliki. Ruhinda aliweza kufanya yote hayo kwa amani kabisa. Hakuweza kutumia mabavu ili kuweza kukonka maeneo hayo, bali aliweza kutumia njia mbalimbali ili kuweza kuipanua Karagwe. Simulizi zinaeleza ya kwamba Ruhinda aliingia Karagwe kwa mara ya kwanza kabisa mnamo mwaka wa 1450, akakuta Wanyambo wanakufa njaa. Kiongozi wao anayefahamika kwa jina la Bukama Nono alimuomba chakula Ruhinda, ambapo Ruhinda akaweza kumpa mtihani kiongozi huyo wa Wanyambo. Alimwambia ya kwamba akimpa chakula basi yeye aweze kuachia madaraka na yeye ndiyo awe mfalme wa eneo hilo, kwa maana awe mfalme wa Wanyambo. Basi bwana, kiongozi huyo wa Wanyambo alisema ya kwamba uongozi sio shida, shida ni chakula, watu inabidi wale. Ndipo ambapo Mwamba Ruhinda ambaye aliingia Karagwe kibabe kweli kweli, kwa sababu aliingia na ng'ombe 3,000, magunia mengi ya ulezi na baadhi ya wafuasi wake. Hakika aliweza kugawa magunia mengi ya ulezi katika jamii ya Wanyambo, na Wanyambo kwa kipindi hiko walikula wakasaza vyakula ambavyo walikuja navyo mwamba aitwaye Ruhinda. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Huyu Ruhinda mama yake alikuwa ni mtumwa katika ufalme wa mfalme wa Mala pale nchini Uganda, na mama yake aliitwa Njunaki. Mama Njunaki alifanikisha kumnasa kimapenzi mfalme wa Mala, ambapo mwisho wa siku wakaweza kupata mtoto ambaye ndiyo Ruhinda. Ruhinda hakuthaminika katika ufalme, alionekana kama mtoto wa mtumwa tu, na shughuli zake pale nchini Uganda ilikuwa ni kuchunga ng'ombe na kuweza kuangalia ng'ombe wa mfalme, ndio ilikuwa shughuli yake kubwa kweli kweli. Lakini sasa katika kipindi hicho waliweza kuvamiwa na maadui wao ambao ni kabila la Wajaluo pale nchini Uganda, kitu ambacho kilimfanya mama yake na Ruhinda pamoja na mfalme waweze kukimbia, huku Ruhinda akibaki kwa ajili ya kuhakikisha anatoroka na baadhi ya vitu ambavyo ni vya kifalme ili aondoke na faida pale nyumbani kwao. Ndipo ambapo utakumbuka kwamba wakati Ruhinda anatua Karagwe alitua na ng'ombe 3,000 na magunia mengi kweli kweli ya ulezi. Hayo aliweza kuyaondoa katika ufalme wao. Katika yale maeneo ambayo nilikutajia hapo awali, Ruhinda aliweza kuyatawala. Aliweza kutawala kirahisi kweli kweli, sababu aliweza kuyagawa maeneo hayo kwa wanawake tofauti tofauti, ambapo kila mtoto alipewa eneo lake. Binti yake alipewa eneo la Burundi, na kijana wake mwingine aitwaye Ruhinda wa pili alimpa Buzinza, na mwingine aitwaye Ntale akapewa Hiangiro, na wengine mbalimbali walipewa sehemu mbalimbali. Alafu kazi yake kubwa Ruhinda alikuwa ni kwenda kutembelea maeneo hayo ili aweze kuangalia jinsi mambo ambavyo yanaenda. Yani ni mtu wa kutembelea koo zake mbalimbali. Ruhinda aliweza kuzurura sehemu mbalimbali na aliweka watu kila sehemu mpaka pale Chato, ambapo simulizi zinaeleza kwamba Ruhinda aliweza kufariki akiwa pale Chato. Baada ya kifo cha Ruhinda, kila mtoto wake alijitangazia uhuru, kwa maana wakaacha yale masuala ya kurudi nyumbani ili kwenda kupata ushauri. Kila mmoja akaendelea kuendesha maeneo yake kwa wakati wake. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, walikuwa wakibadilishana madaraka kwa namna moja ama nyingine, ukoo kwa ukoo, vizazi kwa vizazi, mpaka pale ambapo Karagwe ilipoweza kuvamiwa na kabila la Wanyoro ambao waliweza kuondoa ukoo wa Ruhinda madarakani, tena kwa kipigo kikali kweli kweli, na wakamuua mfalme aliyekuwa madarakani kwa kipindi hiko pale Karagwe aitwaye Kalemela. Mfalme huyo aliweza kuuawa, ilikuwa ni mwaka wa 1974, na ndipo Wanyoro walitawala Karagwe kwa miaka 6. Walikuja kutimuliwa kwa uchawi wa Kigoma mara baada ya mjane wa Kalemela kuomba uchawi kule Kigoma kwa sababu mumewe aliweza kuuawa kinyama kweli kweli. Hivyo basi yeye alikuwa ameweza kutorokea Kigoma na mtoto wake mmoja mdogo na mwingine mkubwa ambaye aliweza kumpa uchawi ili aende akawaangamize Wanyoro. Mtoto mkubwa huyo wa Kalemela alipewa uchawi wa mshale ambao ukipiga juu sumu yake itaua wale Wanyoro tu ndio watakao kufa. Kisha mtoto huyo mkubwa wa Kalemela aliyefahamika kwa jina la Ruzenga akapewa kibuyu ambacho kina wadudu, kikianguka chini na kibuyu kikivunjika, basi wadudu wanatoka hapo na kusababisha ugonjwa wa kuharisha, na ambao wataharisha ni Wanyoro tu mpaka watapoteza maisha. Huo ndio uchawi ambao alipewa mtoto wa Kalemela aitwaye Ruzenga, na Ruzenga akarudi haraka Karagwe ili akawakomeshe Wanyoro. Alipofika tu akamuua mmoja ya kiongozi wa Wanyoro, na baadaye wale mabodyguard wa kiongozi wa Wanyoro wakachukua mshale wakamchoma mwamba Ruzenga, na Ruzenga akaanguka chini papo hapo na kupoteza maisha. Lakini kwa bahati nzuri kile kibuyu alichopewa kilianguka na chenyewe kikapasuka, ambapo ugonjwa ukaanza kutapakaa, ugonjwa wa kuhara, na Wanyoro waliweza kuhara kwa asilimia kubwa, wakapoteza maisha, na waliobaki basi hali yao ilikuwa ni dhoofu la hali. Ndipo ambapo Wanyambo wakawa huru tena. Hivyo ndivyo ambavyo mwamba Ruhinda aliweza kuingia nchini Tanzania na kuweza kutawala Karagwe na kuweza kumiliki raia wote wa pale Karagwe, na mwisho wa siku aliweza kupoteza maisha, lakini familia yake iliweza kuendeleza ukoo wake, baadaye ukanyang'anywa na kisha ukarejeshwa upya. Hapo ndio mwisho wa simulizi hii fupi ambayo ilikuwa ikihusu mmoja kati ya mtu ambaye aliondoka Uganda na kuja kutawala nchini Tanzania. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mpaka leo ukisikia Ruhinda pale Karagwe, tambua kwamba ni mtu ambaye aliweza kutoka Uganda na kuja nchini Tanzania.